Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni Zenji Talks Podcast na DJ Dula.
E bana, hii ni Zenji Talk Podcast inayokaribisha, na leo kwenye episodi hii nimekaa na aliyebeba title ya Zenji yenyewe, yani Talk Podcast inabaki kuwa ni maongezi, lakini Zenji Talk Podcast kwa sababu tuna deal na product kutoka hapa nyumbani. Leo nimekaa na Zenj Boy. Zenj Boy, tuanze kwenye TV ya msanii. Mi maana yangu ni Instagram. Ulirudi nyuma kiasi gani baada ya kupotea au kudakuliwa kwa akaunti yako ya Instagram, na hatua zako zilizorudi zinaweza kuhesabika?
Kwa kweli nimerudi nyuma kiasi fulani, lakini haikuwa tatizo kwa sababu tunasema mashabiki wetu sio permanent. Shabiki wa Zenj Boy atakuwa shabiki wa Rayvanny, atakuwa wewe shabiki wa FQ, atakuwa shabiki sijui wa Harmonize. Kwa hiyo haijaumiza sana. Kwa kuwa ni wale wale, manake tunaweza tena tukawa connect au tukawa collect tukawaleta kwenye hizi platform ambazo tuko nazo sasa hivi. Ingawa si kwa speed ile au sio kwa wingi ule, lakini taratibu tunapata more real fans ambao wanapenda zaidi ndio wanakuja. Na hatuwezi kuwalazimisha tukaambia bana jamani lazima mje mnifollow kwenye account yangu, hapana. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao tuko nao sasa hivi ndio tunafanya nao biashara. The more watakavyokuwa interesting na kile tunachokifanya ndivyo watakavyoongezeka. Kwa hiyo ni kama darasa ambalo mimi nimejifunza baadhi ya vitu. Unajua kuna vitu vinapotokea saa nyingine tukivitizama tu kwenye upande wa negative tunakosa kujifunza vitu. Kwa hiyo mimi nimeangalia kwa pande zote mbili, nimeona kuna namna ambavyo nimeweza kujifunza pia, maana yake singetokea hivyo nisingeweza kugundua. Kwa hiyo sikurudi nyuma, lakini nimerudi darasa ambalo nililiskip wakati nikiwa masomoni. Kwa hiyo nadhani nitakuwa better than kesho na kesho kutwa.
Wakati inatokea hiyo situation, kuna mtu naye hapa ilimtokea situation kama hiyo, naye alikuwa anafanya biashara namna hiyo. Akawa ananiambia machungu yake ilivyopita, aliyoyapitia yeye, mpaka kuna mtu akamzawadia tena akaunti ambayo ilikuwa ina K kadhaa. Akakugusia wewe, sema mimi naona heri bora akinunua, akichukua nyingine ambayo kidogo imepiga hatua ikawa bora zaidi. Kwa nini umeamua kuanza upya kabisa, yani na ile yenye ulianza na mmoja nakumbuka? Kwa nini hivyo?
Mi huwa sipendi kufake audience, unajua eh? Sipendi kufake audience. Sasa ikiwa nimepoteza account ambayo niliweza kukomaa nayo mpaka ikafikia watu hao, manake nilikuwa na uwezo wa kuwapull watu mpaka kufikia hiyo idadi. Manake hata sasa hivi ninao uwezo wa kuweza kuwatafuta wengine wakawa kama wale, kuliko kufake audience. Manake nikinunua account, nitanunua account ambayo watu waliifuata kwa sababu ya interesting za post ambazo pengine ziliwahi kupostiwa awali, na pengine aliyekuwa akitumia mwanzo alikuwa akiposti mambo ya magari au mambo ya ngono au mambo ya fashion. Hata nikija nikiposti vitu vyangu mimi vya music hatakuwa interesting, maana yake ni rahisi mtu ku unfollow. Kwa hiyo ni yale yale. Kwa hiyo pia sikutaka kuwa na fake audience. Sasa hivi nimefikia wakati sasa kuwa na watu ambao nitafanya nao biashara. Sio tu namba ionekane namba kubwa, labda nina M au nina sijui 20K, lakini ukiangalia likes 10, viewers 5, doesn't matter. Biashara yangu sasa kuifanya itakuwa tu ni kwamba nina namba tu kubwa. Kwa hiyo mimi niliona nianze sifuri kwa sababu niliamini ninayo ile power ya kuwavuta watu mpaka kafika K kadhaa. Kwa hiyo taratibu, watu taratibu watazoea. Kuna wengine hawajui, kuna baadhi ya marafiki nimewapoteza sehemu mbalimbali, South Africa, sijui nje ya Africa, Nigeria na sehemu zingine nimewapoteza, ambao ni marafiki ambao tulikuwa tukifanya, tulikuwa tuko karibu sana kupitia mtandao wa Instagram. Kwa hiyo sio mbaya, lakini taratibu taratibu na recover, napata marafiki wapya. Kama sasa na marafiki wengi wapya kutoka South Africa, kutoka Kenya, kutoka Takriban kuna nchi kama mbili tatu ambazo pia sikuwahi kuwafikia, lakini sasa hivi tayari nimeshaanza kuwa nina marafiki wapya huko ambako, kwa hiyo naona the more you lost, lakini ukitizama kwa njia positive ndivyo utakavyoweza kugain. Kwa hiyo yeah.
Hiyo situation wewe unasema hutaki kufake, lakini kuna hiyo nafasi sasa hivi kama 77% watu wanatumia nao upepo. Yani ikipotea hii mtu anafanyia utaratibu, ananunua nyingine, au wengine kabisa wananunua na kuuza, wananunua na kuuza, na mwisho wa siku wanaenda nayo. Unadhani ukiangalia upepo huo labda una nini ndani yake mpaka utawaingia watu, manake watatembea na upepo wa namna hiyo? Au unadhani kitu gani ambacho kimekosekana kimaterial zaidi mpaka tukawa tunatumia upepo wa namna hiyo, kwamba ikitokea ina wengi tu unaenda nayo?
Mimi nadhani ni kama kiingiacho mjini. Yeah, kiingiacho mjini, watu ukitokea watu wanavaa suruali chini ya makalio, watavaa wengi kwa sababu wanahisi ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kiko na trending, lakini kimantiki na maana hakileti maana. Maana biashara ambayo nitakayoifanya mimi na watu wangu 500, 600, 700 ambao nimeanza nao ni same business ambayo atakayefanya yeye mtu mwenye K20, K, whatever it is, lakini ni same shit kwa sababu ukiangalia K zote au namba yote ambayo yuko nayo, lakini pengine ni wanaomfuatilia wako interesting kwake yeye ni watu wawili au watatu. Kwa hiyo mimi nikiwa na watu 200 wa kweli, yeye watu watatu wa kweli, lakini waliobakia wote ni fake ambao hawaangalii hata wa view au preview hizo post zake. Mimi nitakuwa ni better kuliko yeye. Lakini tukija kwenye namba, yeye atakuwa na namba kubwa. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi wacha niendelee kuikuza tena hii namba na nitafika kwenye hiyo level. Naamini kwa sababu nilifikia kule, basi bado ninayo nguvu ya kuwarejesha tena audience, nikaa na namba ile ile. Lakini pia kwenye kibiashara, mimi nadhani nitakuwa niko more active kuliko wao. Kwa hiyo nimeona sikushawishika kununua account. Ingawa nina uwezo wa kufanya hivyo na naweza kununua account hata ikiwa na verify. Lakini si nikaona si kwa nini ninunue, kwa nini fake audience? Nataka watu waone from the scratch, kutoka nimeanza sifuri mpaka namba niliyofikia, waone pia ukuaji. Wale ambao wako wamefollow pia waone nao ukuaji wangu umekuaje kibiashara au kwenye kuwavuta watu kwenye mitandao ya kijamii, na hata wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye music yangu waone the way ninavyo struggle kuanzia sifuri mpaka kurudi tena nyuma. Nini waone, natamani waone ule uwezo wa kuona sasa jamaa amerudi tena kuanza sifuri, lakini ameweza kurudi kwenye top. Yep.
Sometime ulikaa nayo labda omo hivi ukiangalia hauhisi kama ina kudisrespect kutokana na kazi na heshima icon ambayo umeiweka?
Mimi sioni kana ni disrespect, lakini kulingana na watu wengi wana mtazamo huo, tunasema kweli nilianza sifuri, nirudi nyuma. Lakini haini disrespect kwa sababu ninachoendelea kukifanya na naendelea kufanya na waliowahi kuniamini wanaendelea kuniamini kwa kile ambacho nakifanya. Na kikubwa zaidi sidhani kama watu kuna mtu ataniamini kwa sababu ya namba. Mimi siamini hivyo. Ninachoamini kazi ndio itakayomwaminisha mtu kuja ku increase your number. Yes, kwa hiyo mimi natamani kazi ndio initambulishe, sio namba initambulishe imvute mtu kufuatilia. Nataka kazi imvute mtu kufuatilia au kuongeza namba kwenye account ambazo natumia.
Ni nini kilitokea yani mpaka itafikia huko, ilikuwa kuwaje yani mpaka yote yakatokea? Labda kuna kitu biashara ulienda na watu, yani mlikubaliana biashara then ukachange, kitu gani kilitokea au ni mitihani tu?
Mimi nadhani ni advantage tu, yani ni mtu ambaye alichukua advantage. Mimi nadhani mwanzoni sikuwa makini sana, sikuwa alert sana na mitandao, masuala sijui blocks, sijui nini na nini, zile password, sijui mambo ya security na nini. Nilikuwa natumia normal normal na najua it's okay. Kuwa na namba kubwa sio tatizo, lakini pengine watu wengi wana namba kubwa, wengine wanatamani. Kwa hiyo mimi nimechukua normal kwa sababu naona mambo yangu yanaenda. Bwana hakuna mtu ananifuatilia au ananifuatilia ni positive way. Kwa hiyo sikuona haja ya kufanya kuweka alert, sijui passwords na vitu gani. Kwa hiyo nadhani jamaa alichukua advantage kuona kwamba hii account ni kubwa, lakini mbona haiko secure sana, iko open sana. Kwa hiyo akafanya alivyofanya, sijui amefanyaje kwa utaalamu wake, Na mimi nikajaribu kufanya utaalamu wangu kuona namna gani nairudisha, lakini aliwahi kwa sababu yeye inaonekana ni mwizi mzoefu sana. Na baada tu ya kuihack akabadilisha kila kitu, kafuta post, kafanyaje. Na nikamuomba pia baadaye, maana ilibidi nimtumie text nimwambie bro au sister, kwa hisani yako umeshafanikiwa kuiba account, lakini naomba usije ukapost kitu ikiwa na vitu vyangu vipo hapo. Yaani usipost vitu vyako ikiwa na vitu vyangu vipo hapo, bora toa vyote vyote alafu fanya unavyotaka, kwa sababu unless utapost kitu ambacho kitakuwa ujinga, mimi sikuwahi kufanya hiko, watu wote wataona mimi ndo nimefanya. Kwa hiyo akanisikiliza kwa hilo, kafuta posti zote na nini. Basi nikajaribu kuendelea kufight fight, lakini nikaona haina haja, achana naye. Ndio nikaamua kuanza sifuri, nimefungua akaunti mpya kabisa.
Lakini Ison au Zenj Boy kwenye hii digital marketing, kwenye kumbukumbu yangu mimi nadhani ama naona wewe ni msanii wa kwanza ambaye ulianza kuwa unapeleka kazi huko, yani kwenye iTunes, kwenye SoundCloud, kwenye Audiomack, Boomplay, Tidal huko wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza hapa. Haukuwa unayajua haya before kwamba yani wakati unaanza kupeleka kule na kazi ulianza kufanya na mitandao, collaboration kubwa ulifanya, haukuwa unajialert haya kwanza kama hivi vitu baadaye vitakuja kutokea?
Unajua kuna tofauti mdogo, kuna tofauti mdogo. Unajua Instagram ni social network ambayo watu wanachat, wanakutana pale, wanazungumza, unapata kupakia vitu vyako na vinadi. Umeelewa? Ni tofauti kidogo na iTunes au YouTube au nani. Kwenye mitandao ile ambayo nimepakia kazi zangu ambayo najua inaleta income, kote kuko very secured na hakuna mtu anaweza akaiba account yangu ya YouTube sasa hivi, wala account yangu sijui ya Boomplay, wala account yangu sijui ya iCloud, sijui ya Mac, sijui ya nini. Umeelewa? Lakini Instagram, sijui Facebook nini, baada ya kutokea hili sasa hivi ndo nimeshaanza kupiga pin zote ziko very secured. Lakini mwanzo nilikuwa nachukua ni fan page ambayo niko free nayo kuingia muda wote, naweza nitumie au nisitumie, kwa sababu mimi naona kuna, ingawa ulimwengu sasa yuko huko, lakini kuna wanamuziki wengi ambao hawatumii hata Instagram, wanatumia tu Twitter na platform zao ambazo wanapakia hizo kazi. Hawatumii Facebook, hawatumii WhatsApp, hawatumii chochote. Ukitaka kuwasiliana naye unachukua email yake, mnaongea kwa email. It's a professional. Lakini kwa kuwa sisi huku East Africa tumejikita sana kwenye hii mitandao ya kijamii ambayo watu wanatumia kwa chat, kwa sababu mtandao wa Instagram ni mtandao ambao wewe na muuza samaki, wewe na fundi baskeli, nyote mnakutana hapo, mnachati pamoja. Umeelewa? By professional kama mwanamuziki, of course ile ni platform ambayo inajitangaza, lakini by professional kama mwanamuziki unatakiwa kutumia email tu. Labda iwepo account ya Instagram lakini inatumiwa na mtu mwingine, iwe ni fan page. Sio wewe direct ambaye mtu anaweza akakuface direct, mkapiga story, mkaongea, mkafanyaje. Kwa hiyo mimi nikaona it's fine, it's just like fan page, let me use it. Sina haja ya kuconcentrate sana. Kwa ingawa nilikuwa nafahamu issue za matumizi yake, na ndio maana nimepata hiyo namba, kwa sababu ni moja kati ya wanamuziki Zanzibar nilipata workshop kadhaa za kujua namna ya kutumia hizo social networks katika biashara. Kwa hiyo hicho ndio kinachonipa moyo pia kwamba kuona nina uwezo wa kuwavuta tena watu wengine wakawepo, kwa sababu nishaamua kutumia hii mitandao basi. Lakini naweza nisitumie pia, ni sio tatizo. Yeah.
Na siku episode kama ya 4 nilikuwa naongea na Chiwile hapa, tulikuwa tunaongelea soko la huu muziki vile ambavyo unaenda na unavyokimbiza. Tulimwongelea mtu kama Siti Amina. Kawa Chiwile anasema kwamba kwa sasa hivi kwa level uliofikia na muda uliokaa pale chuo, wewe mwenyewe unajua miaka mingapi utatuambia, tusitegemee sana kukuona unaweka nguvu tena kwenye huu muziki ambao hip hop labda majukwani, yani tunaweka nguvu sana. Yani sasa hivi umehamia hii side ya pili ambayo muziki mtakuwa mnafanya ni international, yani tusikutegemee kukuona kwenye soko hili la Tanzania, East Africa. Ni kweli umeamua kuchagua upande huu au ni mawazo tu ya watu vile ambavyo wanaona na kile ambacho ulichotoka nacho darasani?
Mimi nadhani watu wanachanganya mambo. Muziki ni mmoja duniani. Muziki ni ule ule. Umeelewa? Ukizungumzia muziki wa chuo wa kusoma, labda tuwapigie mfano, tunaweza kuwazungumzia kama Sauti Sol.
Ndio wanafanya mziki huo, yani ni watu ambao wamepita chuo sana. Hakutokea tu moja kwa moja mtaani wakaingia studio. Lakini kwa nini wapo kwenye mainstream? Ni kwa sababu mziki ni ule mmoja. The way unajitune. Wanaongelea kuhusu City and the Band. City and the Band sasa hivi inapambana kuingia locally. Inapambana kuingia local kwa sababu City and the Band imeanza moja kwa moja international, haijaliface soko la local market. So unaelewa? Sasa hivi ni watu ambao wako international wana struggle kuitafuta local market. Kitu ambacho mimi nimesha win long time. Kuenda chuo ni kuongeza knowledge, kutanua mziki wangu, kutanua fikra za namna gani na ukuza na kufanya wa kipekee. Si kwamba nataka kuhama kwenye local market. Naweza kufanya local market na international market in the same time. Na ndio maana naachia ngoma kama ngoma ambayo nimeachia Woyo ambayo amefanya Bonge Jiara, nimeshirikiana naye na DJ Walid. Ni amapiano. Kwa nini mle hakujapigwa drums za live, hakujapigwa sijui baganuni na nini? Ni kwa sababu niko kwenye masoko yote. Ukisikia ngoma kama Mazabe imechanganya, iko na test za live, iko na test za recording. Na kuna ngoma nyingine nyingi zitakuja ambazo ziko na fusion mbalimbali. Kwa hiyo kwenda chuo ni kutanua tu fikra, kwa sababu muziki niko ni kipaji tu, fan nafanya kwa sababu napenda, lakini sina taaluma nao in general, like najua by practice, like nishafanya recording, nishafanyaje, lakini theory ya muziki wenyewe nikiulizwa muziki ni nini, nilikuwa sijui hata kuelezea. Sijui tofauti ya muziki wa Western na muziki wa Afrika, muziki wa Arab, sijui tofauti zake zilikuwa ni nini, lakini baadaye nikafunguka macho. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi, hata producer anapokaa kwenye machine ni rahisi hata kumuelekeza kwamba hi-hat ya drum inatakiwa kulia hivi badala ya kulia hii ambayo wewe umecut somewhere umesample. Labda sijui bass ya hip hop labda ingesound hivi ingekuwa vizuri, at least napata hata kumshauri producer. So, kuna wakati sasa nikakata nikaandaa hata demo mimi mwenyewe nikampelekea producer, nimeanza nimefikia hapa, naomba tumalizie kazi, ikawa ni rahisi. Kwa hiyo kuongeza knowledge kwa kile kitu ambacho unafanya ni jambo zuri, kwa sababu hauwi mgeni na hauwezi kuwa msumbufu kwa watu ambao wanafanya nao kazi hiyo. Ya, kwa hiyo haiathiri chochote kwenye soko la ndani, kwa sababu tukizungumzia biashara yetu sisi ya muziki hasa kwa Zanzibar, tunategemea sana international. Misho zangu nyingi ninazozifanya za live na bendi, wanaohudhuria ni wageni zaidi kuliko wa wenyeji. Lakini show za playback ninazozifanya nyingi wanahudhuria wenyeji zaidi kuliko wageni. Umeona tofauti mdogo ambao watu wana confuse nao. Lakini pengine wenyeji wa siku moja wakisema, hem leo tukaangalie show ya live inafanywaje na Zenj Boy, pengine watavutiwa nayo, watasema kumbe mziki ni ule ule, lakini setup zinapokuwa tofauti tunapata test tofauti. Na ndio maana kuna wakati nachanganya, nafanya performance ambazo niko na half band na DJ kwa ajili ya kukusanya hizo test zote mbili zipatikane. Ya, kwa hiyo watu wasi confuse, biashara hii inaendelea na nitakuwa kwenye local market kama kawaida, even though kunafanya international market. As long as tunataka income, tunataka kuona mabadiliko, tunataka kuona maendeleo pia kwa wasanii kama tunakuwa, kwa sababu in local tushafanya show nyingi mzee. Lakini kiukweli hao wanafanya show hawakwambia, hawasemi ukweli, hazilipi sana za locally. Ingawa utakuta watu wengi sometimes wanaingia, lakini wengi ndio wao washikaji zetu. Unaona bwana? Ndio hivyo, wengine wanataka complimentary. Msanii unafanya ngoma, unatoa, kwambia mtu nitumie kwa WhatsApp. Hiyo local market tunaongea, wewe ushatoa ngoma, umeenda studio umerekodi, pengine umelipa pesa. Ume package, umefanyaje, umeingiza bando, umepakia kwenye mtandao pesa. Alafu bado shabiki wako anaitwa shabiki anakwambia nitumie WhatsApp bro. Utie tena bando lako wewe umtumie yeye WhatsApp. Sasa yeye anakusupport vipi? Kwa sababu yeye kwenda YouTube akaisikiliza ni kama amelipa kiingilio mlangoni kuja kwenye show kushuhudia performance yako, amekusupport. Manake ile fedha utakayolipwa wewe na YouTube itakusaidia kwenda kufanya ngoma nyingine, video kali kama anavyoishi. Mashabiki hao wa local wanataka wewe waone umefanya video kubwa, umefanya sijui nchi gani huko, umefanya na mayachi na magari makubwa kifahari, macheni. Lakini yeye anachangia nini katika hilo? Wakati anawish wewe ufikie hiyo level. Wakati yeye anasubiria wewe umtumie ngoma WhatsApp wakati ushatoa. Kwa hiyo Ndio maana tunachanganya hizi ladha, tunajaribu kufanya international na local. Local tunafanya tunapenda kwa sababu ndo wanetu hao, wanabidi tuwafanyie ngoma zao, wapende, waendelee kusikiliza, lakini kikweli hawachangii chochote wala hawasaidii chochote zaidi ya lawama. Siku ikitokea umefanya video mbovu au sijui mwanamke kakaa vibaya kidogo, yeye ndo anaongea vibaya. Lakini wakati huo akiona video ya Davido in the same action, yeye ndo anaisifia. Unaona hiyo tofauti? Kwa hiyo hiyo tunafanya, na ndio maana tumerudi chuo kwa ajili ya kuongeza knowledge, kuona tunawafikia wale ambao wana appreciate kwa kile ambacho tunakifanya. Yep.
Hii issue ya mashabiki wa local, nikumbuka kumbukumbu fasta fasta interview ambazo zimepita miaka ya nyuma, miaka inayoenda mpaka leo hii. Tukiongelea mambo ni kitu ambacho unakigusa sana, yani kama ni kitu ambacho kinakugusa sana kila siku. Tunatakiwa tutumie nini kubadilisha hii, yani kuaminisha watu kwamba bana hichi sicho, ili kuendeleza hii tupiteni njia hii. Kitu gani tunatakiwa kuaminisha watu, kitu gani tufanye ili watu waamini kwenye hichi ambacho tunafanya?
Mimi nadhani sasa hivi watu hawataki tena kuaminishwa. Sio kwamba hawaamini, umeelewa, lakini hivyo ndivyo walivyo. Lakini sio kwamba hawaamini kwamba Zenj Boy anafanya muziki mzuri au sijui nani, sijui Abraham afanya muziki mzuri, sijui Alpha afanya muziki mzuri. Wanaamini, lakini hivyo ndivyo walivyo. Cha kufanya, kwa sababu dunia ni kubwa na sehemu ambapo tupo ni sehemu ndogo sana sana kabisa, yani kwenye hiyo nafasi ya dunia ni sehemu ndogo sana. Kwa hiyo wacha tuwafikie hao wengi zaidi. Wakiona nguvu kubwa ya wengi wanaopenda huko nje, hawatakuwa na namna ya kufanya. Hawatakuwa na namna ya kufanya, watakubali japo kinafiki, lakini itabidi wa support, kwa sababu wataona kumbe da, huyu jamaa sitamchukulia poa, lakini huko anakokwenda hachukuliwi poa. Watu wanamchukulia kama mfalme, watu wanamchukulia kama rais, watu wanamchukulia kama gold, kitu fulani cha thamani sana. Na kwa sababu ya udogo wetu na sehemu ambazo tupo, hiyo ndio inayotengeneza dharau, kwa sababu lazima tuonane kwa siku in any way, japo kwa kupita njia. Haifiki, haivuki wiki. Yani watu ambao tunahesabika ni watu ambao tunaweza tukaonana mara kwa mara, tunajua interesting zetu, tunajua maeneo yetu ya kwenda. Maana ukimkosa Zenj Boy studio utamkuta Bwawani, au labda utamkuta studio nyingine, au utamkuta kwenye ukumbi fulani wa show, au utamkuta sehemu fulani. No way, maana mizunguko ni ile ile na watu ni wale wale. Hiyo inatengeneza dharau, inatengeneza kuchukuliana poa. Lakini ni shauri kwa wanamuziki, wana michezo na wadau wote ambao wanafanya sanaa kuongeza nguvu nje, manake hapa ndani ni sehemu ndogo, huko nje tunaweza kuwafikia wengi. Wasipopenda 10 watapenda 50, wasipopenda 50 watapenda 40. Whatever it is, kule kuna namba kubwa, manake kuna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwa na more audience kuliko ndani. Kwa hiyo hiyo ndio itakayo rejesha heshima nyumbani, na ndio maana mimi napambana sana kwenye hizo digital platforms, hizo social networks, kuona nawafikia watu wengi zaidi. Nikikuonyesha insight ya Instagram yangu mpya sasa hivi, huwezi kuamini, kwa Zanzibar kuna asilimia kama 14 kama sikosei, lakini najaribu kucheck hapa ni kuonyeshe sasa ile hicho ambacho nakizungumza. Na maana unasema unaguswa sana na hilo la local, na ni kwa sababu hiyo it's too shame. Zanzibar ni watu ambao wanatumia sana kwa sasa hivi mitandao ya kijamii tofauti na zamani, lakini imekuwa kama watu ambao ndo kwanza tumeanza kutumia hizo social network. Yaani watu ambao tumekuwa wazito kuona namna gani tuna supportiana pia hata kwenye mitandao ya kijamii.
Wakati unatafuta hilo, kuna moja kati ya kauli ambayo nakumbuka rais wa chama cha wasanii Lucky aliwahi kuisema. Kuna sehemu alikuwa anafanya interview, akawa anasema mashabiki yani waache ile tabia ya kuwa wanashabikia wageni zaidi kushinda wale watu ambao wapo na wanapatikana hiyo sehemu husika, yani watu wa hapa. Na sasa hivi unanionyesha demography au overview ya IG kwa udogo wa watu ambao tuko nao, lakini watu hao hao ambao unanionyesha Kwenye demography ya msanii ambaye anatoka nje na hapa, unaweza kukuta demography yao wameongezeka zaidi. Sasa unadhani sisi hatukubaliki nyumbani au ambacho tunakifanya hapa nyumbani hakihitajiki? Shida iko wapi?
Si kwamba hatukubaliki nyumbani na mashabiki hawa, si kwamba tu wana hawapendi tu wasanii wa nyumbani, lakini hata baadhi ya wanamuziki ambao wanatoka hapo Dar es Salaam pia hapa wanachukuliwa poa. Na nadhani sijui culture pia inachangia, kwa sababu mi kumbukumbu zangu mara moja alikuja Shaggy Zanzibar, lakini aliishi kama yupo sehemu ambayo hajulikani na mtu yoyote, which is not true. Watu wengi wanamfahamu na wamemuona na wamesurprise kwamba Shaggy amekuja Zanzibar, lakini watu hawapo hivyo yani. Maanake ni watu ambao hatupo na ile yani nadhani tabia ya asili imejengeka kuwa hatu appreciate vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Kila mtu yeye anachokifanya yeye is better than anachofanya mtu yote yule. Kwa hiyo kwa kuligundua hilo, nimeona situmie nguvu kubwa sana kumbadilisha mtu au kubadilisha asili au uhalisia wa mtu fulani badala ya kumuonyesha maajabu. Maanake hapo kinachotakiwa kufanywa ni kuonyeshwa tu maajabu ambayo wewe unaweza kuyafanya, mtu mwingine akaona da, kumbe ingewezekana wewe kufanya bila kumtegemea yeye. Kwa sababu nadhani mashabiki wengi wanadhani unawategemea zaidi wao. Kwa hiyo you have no way to do kufanya chochote kile, au wao wanatakiwa kunyenyekewa zaidi, umeelewa kuliko kitu chochote. Kwa sababu tunapozungumzia neno support, neno support haina maana kwamba wewe unapotoa support kwa mtu fulani ufaidike wewe moja kwa moja kwenye hilo. Unapomsupport mtu fulani, yeye anaweza kuja kumsupport mtu ambaye wewe hukutegemea na pengine ni wako karibu sana. Manake unatengeneza chain ya watu kusapotiana baina yao, watu kwa watu, supporting each other. Sasa hiyo chain watu hawako tayari kuiunga, lakini tukifanikiwa kuiunga itakuwa na more benefits kwa kila mtu, kwa sababu mwanamuziki ana fursa nyingi sana za kutengeneza ajira kwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano, mimi nikishafikia level fulani sitaweza kwenda tu saloni yote kwenda kunyoa, nitahitaji kuwa na kinyozi wangu permanent au vinyozi wangu, manake fulani asipokuwepo fulani ataninyoa. Tayari nimeshatengeneza fursa ya ajira, badala ya kwenda kuhangaika kwenye masaluni ambayo ya kulipwa per day, manake atakuwa na uhakika mshahara mwezi. Nitakuwa na mtu wa fashion, umeelewa? Nitakuwa na dancer, nitakuwa na producer, nitakuwa na watu mbali mbali ambao watakuwa wame surround kwa ajili ya kuweza kuona tunakwenda pamoja. Kwa mfano kama sijui mtu wa branding manager, sijui marketing manager, watu wote hao walionizunguka wanafanya kazi ya mtu huyo. Kwa pamoja sisi tukikamilisha hiyo kazi inazidi kuwa better zaidi kuliko nikiwa one man army. Kwa hiyo hao wote wanakuwa wamepata ajira za uhakika kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo tukiongelea support, sio kwamba kila tu, yani mimi nitaweza kutoa tu support kwa wanaoimba peke yake, au mimi nitaweza kusaidia wanaoimba peke yake, kwamba mimi nikimsupport yule msanii, yule atasupport wasanii wenziwe tu. Hapana. Umeona bwana? Kwa hiyo nadhani watu hawajaelewa kwenye hilo, kwenye nini maana support. Na mtu anadhani labda mimi nikishaenda, labda mimi nikishamtumia message au nikikutana na Instagram kule nikimwambia wanangu Zenj Boy nakukubali, ndio nitakuwa nishamsupport. Sio. Wewe manake unapokuja kwenye event unachangia kitu ambacho kitaniwezesha mimi kufanya zaidi ya kile ambacho unatamani nikifanye. Ukichangia wewe 5,000, ile 5,000, 5,000, 5,000 zimekuwa milioni 3, milioni 4, mimi nitafanya hiyo video international ambayo nataka wewe nifanye. Nitaifanya. Nitafanya collaboration ambazo wewe unawish mimi nizifanye. Kwa sababu wewe umekuwa ni sehemu ya mchango. Na the more nitakavyokuwa mimi na kwenda kule ambapo wewe unanitazamia, sifa haitorudi kwa Zenj Boy peke yake.
Sifa itakuja Zanzibar nzima, kuna msanii kutoka Zanzibar anawawakilisha Wazanzibari kupitia sanaa fulani ya mziki au sanaa ya maigizo au sanaa gani sehemu fulani au duniani kote. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ni sifa nzuri ambayo itakuja pia na utaweza kufeel proud. Na okay, nimeweza kufanikiwa kuona hii. Umecheki? Hapa Zanzibar walionifuata mpaka muda huu ni 15% tu kwenye 100. Umeelewa? Lakini angalia utofauti. South Africa wamenifuata watu 20% tena na pointi 9, which is utaona namna gani sisi kwenye supporting bado sana. Bado sana, na watu hawa appreciate vitu kwa vile vile vitu ambavyo watu wao wanavifanya. Sasa hivi kidogo kwenye soka wanamzungumza zungumza sana Feitoto, lakini kuna Wazanzibari wengi wamefanya makubwa sana kwenye football, watu hawaongelee wala hawafuatilii. Alikuwepo yule Islam Feruzi. Islam Feruzi alicheza mpaka Chelsea, lakini Wazanzibari wamekaa kama hatumjui, kama sio wetu, kama hakuwa hapa. Na kwa mfano huo wako wengi. Kuna dogo mmoja alikuwa anakaa pale kwa mfereji wa Wima, jina lake limetoka kidogo, amecheza Arsenal, ni Mzanzibari, umeelewa? Kwa mifano hiyo wako watu wengi sana kupitia soka, kupitia mziki, kupitia maigizo, kupitia nini, Wazanzibari ambao wanafanya kuitangaza Zanzibar kwa namna moja ama nyingine, lakini Wazanzibari wenyewe wamekaa kimya, wanawatizama kama hawaoni. Wao wanajifiliji au wanawezaje kuproud kuhusu kwamba mimi natokea Zanzibar ikiwa Wazanzibari wenyewe hawa feel proud kwa wao? Sijui unanielewa? Na hapo narudi tena kwenye ile mada ya support. Tuna support vipi cha kwetu? Na watu wanadhani wana support, lakini pengine wana support in wrong way. Kusupport of course kwa kuomba ngoma radio, TV is a one of support, lakini it's not enough. Nenda kapakue kazi kwenye mitandao, nenda kasikilize, nenda kafanyeje. Na hiyo pia inarudi pia mpaka kwa baadhi ya radio presenters and televisions. Wanasema sisi tunasupport muziki wenu, lakini nyinyi mnasema sisi hatusupport, mnatuongelea vibaya, sisi mnafanya nini? Lakini hivi kweli kama nakuuliza swali DJ Dula, utauona ule uhalisia wa mambo. Davido ameshawahi kuja Hits FM hata siku moja kuleta ngoma mkononi? Jawabu itakuwa hakuna. Hakuwahi kufanya hivyo hata mara moja. Lakini kwa nini ngoma zake zinalia kila wiki? Kwa sababu you support them. Ushanielewa? Lakini kwa kupakia tu kwenye mtandao wa YouTube Davido ngoma yake, ndio kitu sama anachofanya Zenj Boy, kupakia kwenye mtandao wa YouTube tap. Ila radio presenter anaona kushusha ngoma ya Zenj Boy kwenye YouTube akaplay kwenye kipindi ni issue sana, kwa sababu Zenj Boy kwa nini asiniletee ngoma? Lakini anashusha ya Davido, anashusha sijui ya Chris Brown na nani, hajasikii tabu, anahisi fresh sana ngoma, kaacha ngoma mpya, anakwenda na hewani. Wewe unampigia simu DJ, anambia bro, mimi nimeachia ngoma wiki iliyopita, nataka interview kwa ajili ya kuiongelea na vitu kama hivyo. Ah, umeachia ngoma, mimi mbona hujaniletea? Bro, nitakuletea ngoma siku zote. If we are supporting each other kweli. Kama mimi mpaka nikuletee siku leo siku kwenye hii nchi nimeenda nchi nyingine naachia ngoma zangu, maana hautaweza kuzipiga tena wewe kwa sababu mimi sikuletei au hakuna mtu wa kukuletea. Sio kweli. Kwa hiyo naona tuone na upana wa neno support kabla kuliongelea sana. Na ndo nimeanza kwenye audience yetu yenyewe iko broken sana, haielewi nini support, haielewi, hawajui. Pengine inawezekana nikifanya mimi kupakua ngoma kwenye mtandao wa mtu fulani inasaidia nini, pengine hawajui hicho. Nikimfollow mimi kwenye mtandao fulani inasaidia nini? Kunifollow Instagram, kunifollow sijui Twitter, sijui wapi kote kwenye social network, manake ni kujiweka karibu kuweza kupata update za kila ninachokifanya kupitia kazi yangu. Manake nikitangaza show unajua wiki hii iko sehemu fulani. Nikiachia ngoma au nikiwa nafanya promotion ya ngoma fulani unajua kuna kitu kinakuja kutoka kwa fulani, unaka alert. Na inawezekana wewe ukawa mtu wa mwanzo sana kuweza kupata hizo update na kuweza kupata hiyo kazi. That is support. Manake ukiwa wewe una aware, unajua muendelezo wa rotation ya hiyo kazi, pia ni rahisi kumuelezea mtu mwingine kwamba Naona sasa hivi anataka kuachia ngoma mpya mshikaji. Maana anafanya promotion fulani sasa hivi. Sasa hivi mbona mshikaji simuelewi kama mziki wake kauacha hivi, kwa sababu unafuatilia utapata kujua. Lakini usipofuatilia utapata kusema kuna siku nimeenda kwenye interview moja, nikaulizwa kuhusiana na msanii mwingine kwa sababu nilifanya naye collab. Huyu jamaa yupo? Nikamwambia yule presenter, utajuaje uwepo wake wakati wewe umfuatilii? Kwa sababu huyu jamaa kila siku anaachia, yani haifiki hata miezi mitatu minne anaachia ngoma. Wewe uzijui. Alafu unaniuliza yupo, anaendelea kufanya mziki. Mpaka yani kwa kuniuliza tu hilo swali inaonyesha wazi kwamba wewe humfuatilii. Lakini mimi nilikuja hapa kufanya interview nikikuuliza Chris Brown kaachia ngoma mwezi gani, utajua mpaka siku aloachia, kwa sababu unamfuatilia. Sasa how we support each other ikiwa sisi mentality zetu zimeshatengenezwa kuwafuatilia wa nje, si shabiki, sio presenter, sio sijui mdau. Watu wako busy hata kwenye simu. Sasa nimekuonyesha yes percent ambayo watu wamenifollow Zanzibar, lakini hawa walionifollow kutoka Zanzibar nikikuonyesha mmoja mmoja wamewafollow watu wangapi au nani na nani, ndio utakuta hawa hawa ndio wamewafollow kina Chris Brown, wamewafollow na hao ambao hawakunifollow ndio hao audience wakina Cassper Nyovest, ndio audience za wakina sijui kina Maphorisa ndio wamewafollow huko. Maanake hata wao wakiangalia kwenye insight zao wanakuta Zanzibar imefuatwa sana na watu kuliko sehemu nyingine yote, au kuliko hata South Africa. Hawa audience ambao tunaongelea. Kwa hiyo hii mentality kuiondoa ni sio jambo la rahisi. Sio jambo la rahisi sana. Ninachoamua kufanya sasa hivi ni kufocus nje ya Zanzibar. Hawa wataleta mrejesho huku. Nikifocus huko, audience nitakayokamata huko ndio itakayoleta mrejesho Zanzibar, na watu wataona sasa kwamba da, this guy kumbe kunamchukulia poa, lakini amefika hatua hii, amefika level hizi kwa sababu ameona sisi hatunaweza kumsaidia chochote. Kuna kipindi fulani nilikwenda kufanya media tour mainland. Kuna mwanamuziki mmoja alikwenda kufanya interview radio, akasema oh, kuna baadhi ya wasanii shobo wanaacha kukoma hapa kwao, wanakwenda kufanya interview, wanaacha radio zao hapa, wanaenda kufanya interview kwa radio nyingine, wanajichoresha, wanaliwa pesa zao. Kaongea mambo mengi sana, lakini nikaona kwamba capacity yake ya thinking ni ndogo, kwa sikuwa na haja kumjibu. Yeye ndo amekuwa akiwa grab hawa audience ambao mimi naongelea, ambao wameshindwa kumfuata hata yeye Insta. Huyu msanii anaongea hivyo, account yake Instagram ina like 5. Anawaongelea hawa audience ambao mimi nimeacha nimwafuata audience wengine, wakati wao wanampa like 5. Kama kweli hawa wanamsupport, kwa nini asingekuwa na sasa hivi na M sijui M ngapi sijui, angekuwa na verify, angekuwa na namba kubwa, angekuwa na viewers kubwa, angekuwa na asikwambie mtu wa Zanzibar tunatumia sana mitandao ya kijamii kuliko kitu chochote. Yaani mtu yuko na mkewe chumbani au na mumewe ana chat, yuko TikTok, yuko nini, anaangalia vituko, anacheka. Lakini they are not ready kumfollow Sultan King, they are not ready kumfollow Chabi 6, kumfollow nani. Kwa hiyo hatuwezi kwenda hivyo kwa namna hiyo. Ala ile ndoto yetu, kiu yetu ya kusema tunakuza hiyo sanaa ya Zanzibar sio rahisi. Unless tuamke, tutumie vizuri mitandao ya kijamii, tuifikie dunia. Zanzibar ni sehemu ndogo, tukiizumu ramani ya dunia nzima ni kama kidoto tu hivi. Kuna big continent around there. Kuna watu wengi wanatamani kusikia testi za Afrika zenye mchanganyiko wa Arabic kidogo kutoka mwambao wa pwani. Tuwapelekee wao wanaotaka, kwani tung'ang'anie watu ambao hawataki? Hapa mtu anakuambiaje, sorry sikukatishe. Mtu anakuambia muziki haramu, lakini kwenye simu yake ana nyimbo za Mondi, ana nyimbo za Kanye West, ana nyimbo za Rihanna na Nicki Minaj. Sasa muziki upi unaongelea haramu? Anaofanya msanii wa Zanzibar au unaofanya dunia nzima? Si unanielewa? Ndani ya simu yake ana kasida za muziki, ana kasida kasuizi kama taarabu zipo zile kasida kama taarabu zimejaa. Yeye anakuambia muziki haramu. Sasa tusichanganye ya mambo. Mambo ya imani, kama umeamua kufuata imani, achana na miziki yote. Achana na miziki yote. Fanya unachoambiwa kufanya kwenye kitabu. Kama ni shabiki wa dufu, shabiki sijui wa minanda, sijui wa nini, wewe ni fan wa music bro, usijilimit ukajifanya mimi napenda mnanda wa kasida lakini nachukia nyimbo ya Diamond. Acha unafiki, utakwenda kuchomwa vibaya. I swear to God. Yep.
Zenj Boy, tumeongea mengi sana na I think bora tufanye tu iwe episode kwa wewe iwe sehemu ya kwanza, nadhani tutakuja tuchukue pia nafasi kuongea kwenye sehemu ya pili kwa sababu time ama dakika zetu pia zinatulimit. Kuna sehemu ambayo tunataka kuweka nukta hapa, chochote cha kupandikizia? Tumeongea mengi, lakini kama kuna exclusive ambayo wewe ulitarajia kuimention.
Mimi nadhani kikubwa ni kuna mpango wa kuachia kazi ambayo ya Brain Boy na Wizdati ambayo inaitwa Maua na iko na test ya amapiano very soon ikiwezekana. Nipo pia na project ya EP ambayo nimefanya na Beka Title, nadhani nayo itatoka very soon. Kwa hiyo tuendelee kwa in touch, tutaona mabadiliko na maajabu. Yeah.
Bana, asante kuisikiliza. Kama umesikiliza hapa YouTube, basi umefanya kitu kizuri, na ukumbusha ZENJI Talk Podcast bado una nafasi ya kuisikiliza Audiomack, hivyo hivyo ZENJI Talk Podcast. Mimi naitwa Dula kutoka hapa Zanzibar. You can call me Digital TZ kwenye Instagram, Simulizi NaSauti kwenye IG, Simulizi NaSauti pia kwenye Twitter hivyo, lakini pia hata hapa YouTube unaweza kusubscribe hivyo hivyo Simulizi NaSauti. Asante, hadi muda mwingine.